Turejee hapa nchini ambako kampeni za uchaguzi mkuu zinaendelea katika nafasi mbalimbali, nafasi ya urais, ubunge na udiwani, na moja kati ya wagombea katika jimbo la Mbagala kupitia chama cha wananchi CUF ni Said Kinyogoli ambaye tumemwalika hapa kwa mahojiano maalum kujua vipaumbele vyake na mambo ambayo amekusudia kuyafanya kwa wananchi wa Mbagala.
Sasa tuna mahojiano maalum hapa tukiwa na mgombea wa ubunge wa jimbo la Mbagala kupitia chama cha wananchi CUF Said Kinyogoli, na katika mahojiano haya tutafahamu zaidi kuhusiana na dira yake hasa kisiasa, changamoto katika jimbo la Mbagala pamoja na matarajio yake kwa wananchi endapo atapata ridhaa ya kuchaguliwa. Karibu sana.
Asante sana.
Karibu sana Kinyogoli.
Asante, nashukuru.
Habari za kampeni bwana?
Kampeni zinaendelea vyema.
Mbagala wanasemaje?
Mbagala wako sawa, tupo kwenye maandalizi, maana sisi kesho ndo tunazindua.
Ndio. Naam. Naam. Safi.
Naam, karibu sana, na pengine tuanze kwanza kwa kupata sababu ya kwa nini Mbagala ukiwa na majimbo mengi hapa nchini.
Sababu kwa nini Mbagala? Mimi ni mzaliwa wa Mbagala, ni mtu ambaye nimelelewa Mbagala, elimu yangu nimeitafuta nikiwa Mbagala, na mpaka nakuwa mtu mzima ni mtu wa Mbagala. Kwa hivyo naijua vizuri Mbagala, nazijua vyema changamoto za Mbagala, na kwa sababu Mbagala pia wananijua, kwa sababu nimejipima, nimeona ninaweza kuongeza kitu katika jimbo la Mbagala, kuileta ile Mbagala ambayo tumekuwa tukiiota. Ndio maana imekuwa Mbagala.
Wapo wananchi wa jimbo la Mbagala wanaokufahamu kama ambavyo umeeleza kwa kuwa umekulia hapo, na wapo pia ambao wangetamani pia kufahamu zaidi kuhusiana nawe. Pengine utupitishe kidogo katika safari yako kufikia sasa.
Safari yangu ni ndefu hasa kisiasa. Mimi ni mtu ambaye kwenye siasa nimeingia kwa miaka mingi tangu nikiwa kijana mdogo, na bahati tangu naanza kuingia katika siasa, niliingia katika siasa kwa maana ya kwenye upinzani, na kwa sababu hilo limenipelekea kushughulika shughuli mbalimbali katika chama. Hii imekuwa ni mara yangu ya kwanza baada ya kuguswa kuingia katika kugombea nafasi kama hii, kwa vile vipaumbele ambavyo nimejiwekea kwa jinsi nilivyoona hali halisi, hali nzima ya Mbagala. Kwa kifupi, safari ni ndefu mpaka kufika nilipofika, lakini muda huo tumefika hapa sasa, basi natafuta tu ridhaa ya wananchi wa Mbagala tukafanya yale ambayo wao wanahitaji.
Ni mambo gani ambayo umeyaona Mbagala na ukasema haya yanamhitaji mtu kama Said Kinyogoli kwenda kuyashughulikia?
Ni changamoto ambazo zipo katika jimbo la Mbagala. Changamoto ukiacha vipaumbele ambavyo mimi nimeviweka katika kuiendea safari yangu hii, lakini changamoto Mbagala, kuna changamoto ambazo Said Kinyogoli anahitajika zaidi. Moja katika changamoto hizo, wengi ambao wamepata nafasi ya kuwawakilisha watu wa Mbagala hawaijui vizuri Mbagala, na hata sasa mimi ni mgombea pekee ambaye naijua zaidi Mbagala. Kuna changamoto katika miundombinu, kuna changamoto katika afya, kuna changamoto katika ajira, kuna changamoto katika elimu, sanaa, burudani na michezo. Changamoto zimekuwa kubwa kiasi nyingine unaona tu kwa upeo wangu kama Kinyogoli hizi zinaweza zikatatulika, lakini kadri siku zinavyokwenda unavyoona zinachelewa, basi zinakukwamisha mpaka unalazimika, unaona acha niingie tu mwenyewe tuende kuyaweka sawa ya mambo. Kwa hivyo changamoto ndizo ambazo zimefanya niingie katika kuiwania nafasi hii, kusaidizana, kushirikiana na wakazi wa Mbagala kuziondoa hizo changamoto,
Na kwa nini wakuchague wewe na sio mtu mwingine?
kwa sababu nastahili, nafaa, uwezo wa kulifanya hilo jambo ni nao, yani niko nastahili. Kwa ufupi nastahili.
Ukipewa ridhaa ya wananchi, ni mambo gani kwako ambayo unaona ni ya kipaumbele ambayo utaanza nayo?
Jambo la mwanzo ni kuondoa hasira ya wananchi. Unaona hizi hasira mitaani, sio kwamba labda mambo mazuri hayafanyiki. Nataka
Hasira gani?
leo hii vijana wengi, na nafasi yangu katika utumishi wangu nitashughulika zaidi na vijana. Vijana wengi leo hawaoni kwa macho yao yale ambayo yanafanywa pengine na serikali, ni kwa sababu tu hawajapewa uwezo wa kutambua. Nataka nikupe mfano.
Barabara leo zinajengwa katika nchi yetu, barabara nzuri kabisa, na ni kitu ambacho watu tunahitaji. Madawa pengine yanapelekwa kwa namna moja ama nyingine hospitali, lakini kijana anachotaka kitu gani? Barabara unajenga, yeye hajala. Sasa kwa akili nyepesi ya kutokuzama kwenye kufikiri, yeye anaona barabara haina msaada kwake, na ukimwambia madawa yanapelekwa hospitali, yeye haumwi, na anaweza akakwambia kabisa dawa za nini, mimi siumwi. Kwa kuna kitu ambacho kinatakiwa kiende kwa vijana moja kwa moja kwa ajili ya kuondoa hizo hasira na maneno mengi. Kwa hiyo mimi nikipata nafasi ambayo naitarajia kwa nafasi kubwa, kwanza nitasimamia uanzishwaji na ujenzi wa senta kwa ajili ya vijana, kuwapa elimu vijana, kujitambua kwao, lakini pia namna ya uwezeshaji hasa katika upande wa kujikimu kiuchumi, kujiondolea zile changamoto ambazo kwa Mbagala limekuwa tatizo kubwa sana. Mbagala ajira ni hakuna kabisa kwa vijana, lakini kama watapata elimu ya kutosha na kueleweshwa, inaweza ikawa msaada mkubwa sana wao katika kujiajiri pengine au kuweza kutafuta alau kile kipato chao katika njia ambayo inakubalika. Leo barabara hazitumiki kwa ajili ya kuwanufaisha, zinatumika, barabara inatengenezwa, magari yapite pale, mambo yaende sawa, watu wanaweka biashara zao. Na ukimwambia kwamba hii barabara inaweza ikawa na faida zaidi kama itatumika kwa kupitisha magari, yeye hawezi kuelewa, kwa sababu barabara anaona inachomnufaisha ni kutumia kuweka vitu vyake pale. Sasa watu wanahitaji kueleweshwa sana. Pengine kumbe hii miundombinu ambayo imeshapatikana sasa hivi ina faida kubwa sana kwenye jamii yetu, lakini hatujui hiyo faida kwa sababu wanataka faida ije moja kwa moja. Labda mwingine akijiongeza kidogo ndo anaweza akatengeneza akafunga korosho mle barabarani, magari yakipita anauza, yeye ndo anaona faida kwa sababu magari yanapita kwa wingi kwenye barabara, lakini wengine hawana ufahamu wa namna hiyo. Kwa hivyo nitasimamia uanzishwaji wa ujenzi wa senta kwa ajili ya vijana ambayo itakwenda kupata nafasi ya kuwaelimisha, kuwapa maarifa, kuwapa ujuzi vijana wajue kwamba hii miundombinu inaweza ikawa na faida gani kwa upande wao na mambo mengine kadha wa kadha. Hilo la kwanza tutakwenda kulifanya. Lakini la pili ambalo limekuwa changamoto kubwa sana na linahitaji utatuzi ni huruma. Naweza kusema huruma kwa sababu umeona katika Mbagala ile jinsi ilivyo. Katika nyakati zilizopita miaka miwili mitatu watu walifanyiwa maandalizi, lakini nadhani wale waliowaandaa kina mama katika vikundi vile hawakuwa na maandalizi ya kutosha kwa ajili ya masuala ya mikopo, wakafungilishwa katika maakaunti ya mabenki, lakini baada ya miaka mitatu ile mikopo hawakuipata. Jambo linawaumiza sana, linauma. Sasa mimi kama mbunge ambaye nakwenda kusimama na watu wa Mbagala kwa ajili yao, sio kwa ajili ya wengine, nitafanya tathmini ambazo nimezianza tayari kuzifanya, tengeneze alau SACCOS ya jimbo ambayo itakuwa ina mazingira rahisi, mazingira ya kuwezesha kwa ajili ya watu kujipatia hiyo mikopo na namna nzuri ya wao kunufaika sasa na kiongozi wao, maarifa ya kiongozi wao na mambo yaliyokuwa yamekaa sawa sawa.
Sasa kumekuwa na shida ya usafiri Mbagala, ni shida ya muda mrefu kutokana na uhaba wa kwa mfano magari ya usafiri, lakini pia kulikuwa kuna mradi wa mwendokasi ambao mpaka sasa hivi bado haujaanza kufanya kazi. Na kwa ujumla wananchi wamekuwa wakipata adha ya kutoka eneo moja kwenda eneo lingine.
Ndio.
Ukiwa mbunge wao utafanya nini katika eneo hilo?
Kama mbunge wa jimbo la Mbagala, kwanza nina mambo ambayo yapo katika nafasi yangu kama mbunge, kwa maana naweza kushirikiana nao katika kutatua. Linapokuwa jambo kubwa ambalo nafasi yangu mimi ni kushauri, kuomba, kusisitiza kwa wahusika, maana yake hapo ndo inakuja ile nafasi yangu ndani ya bunge. Waziri husika ametengeneza bajeti yake na amesoma pale, mimi natakiwa niseme. Unaona shida Mbagala inaweza ikamaliza miaka 10, mwakilishi wao hajawahi kuchukua hiyo hatua ya kuisemea Mbagala katika bunge. Kwa hiyo mimi nitakwenda, nitazungumza, nitaomba kwamba magumu haya tuliyokuwa nayo katika ardhi ya Mbagala katika masuala ya usafiri kadha kadha kadha, na kuelewesha, alimradi niwe sauti ya watu wa Mbagala, niwe msemaji kwa ajili ya watu wa Mbagala katika kile ambacho siwezi kukifanya mimi mwenyewe. Wapo wengine ambao wana mamlaka zaidi, nguvu zaidi, wanaweza kukitatua kile. Basi nisiwe mwoga, niende niwasumbue, niwaghasi waziri, hii ni aibu, huu ni unyonge, yale magumu niende niwaambie wayafanyie kazi. Kwa hiyo nitakuwa mwakilishi wao, msemaji wao na sauti yao katika bunge kwa ajili ya kuondoa zile changamoto na matatizo waliokuwa nayo.
Usimamizi wako katika eneo la usafiri wa mwendokasi itakuwa ni kwenye nini na maono yako hasa ni nini?
Au pengine unavyoona huu mkwamo ambao umekuwepo, shida hasa ni nini, na kama mwakilishi wao utatekeleza maono gani kuhakikisha kwamba Mbagala sasa itakuwa na swala la adha ya usafiri itakuwa sio changamoto tena kwao?
Unajua hii miradi ina wataalam ambao wanaisimamia na kuishughulikia. Hapa juzi tuliambiwa tarehe 1 mwezi huu kwamba masuala ya mwendokasi yangeanza kule, na asubuhi nilikuwa katika harakati za kisiasa, niliona mabasi yakipita yanakwenda hivi yanapita, takriban mabasi kadhaa. Baadaye ikaonekana kwamba ule mradi haujakaa sawa kuweza kufunguliwa tarehe 1 ya mwezi huu kwa asubuhi. Sasa mimi maono yangu au kile ambacho nitakifanya, kwanza nitashirikisha, kwa maana ndio hiyo nilikwambia kwenda kughasi, kuwauliza wataalamu, kwa sababu tumeona kuna baadhi ya maeneo mwendokasi imeanza lakini haikutoa ile athari chanya. Baada ya muda fulani imekuwa kama inazorota. Sasa Mbagala, nikiwa mimi ni mbunge wa pale, sitokubali kuridhia hilo jambo kwamba mwendokasi ije afu baada ya miezi miwili mitatu izorote tena kama maeneo mengine. Kwa hivyo kwanza tutakaa na wale wataalamu wanaoendesha ile miradi, wao walivyojipanga, wamejipangaje, alafu tuwashirikishe wananchi pia katika elimu. Kama maeneo mengine wananchi walichangia kuharibu ile miundombinu ya mwendokasi, basi kwetu sisi isiwe hivyo, kwa sababu Mbagala tumekuwa tuna sifa mbaya kwa muda mrefu sana. Leo mtu akiingia kwenye daladala dirishani, hata kama nikawe, anaambiwa wewe kama mtu wa Mbagala. Leo kijana hata katika shughuli ya kila kwa fujo anaambiwa wewe kama mtu wa Mbagala. Yani tumechafuka kwa sababu Mbagala ni eneo ambalo kama limetelekezwa, lipo kama limeachwa tu lenyewe. Kwa hiyo linahitaji mtu aliyeishi maisha yale, anaenda hospitali, anapata nyakati ngumu kwa manesi, kwa madaktari, anapata tabu katika mtaa, anaijua Mbagala. Ndio mimi hapa nimejitoa na alhamdulillah nashukuru Mungu, Mbagala wananikubali sana. Na Mwenyezi Mungu akijalia wakati mwingine tutakuja kuzungumza hapa kama mbunge wa jimbo la Mbagala. Ni habari za Mbagala mnazo, mnaona wananchi kila ninapoingia wanayoyafanya, ushahidi mnao. Kwa hivyo tunakwenda kuibadilisha Mbagala yetu. Kingine kikubwa ambacho hichi sitaki kukisahau ni waahidi watu wa Mbagala. Hili nitakwenda kulifanyia kazi. Waswahili wanasema khiari inashinda utumwa. Kipindi kilichopita hapa kulikuwa kuna mikazo katika hizi idara za afya na nini. Unaona bana, katika nyakati zilizopita muda mchache tu katika hizi yani migawanyo hii ya madaraka katika serikali. Viongozi walikuwa wakali, ilifika mahala kwamba mtu akifanya uzembe hospitali pengine dakika hiyo hiyo hana kazi. Tukaanza tuona kwamba huduma zinaanza kurudi kuwa nzuri, lakini watu walikuwa wanalazimika kuwahudumia wananchi vizuri kwa shinikizo kwamba nisipofanya hivi nitafanya nini, nitafukuzwa, nisipofanya hivi nitaondolewa katika nafasi yangu. Sasa mimi nina usemi katika maeneo ya afya kwamba hiari inashinda utumwa. Yani nikishaingia bungeni nitakuwa na ratibu mara kwa mara, alau kwa mwaka mara moja au mara mbili, semina za wahudumu wa afya katika vituo vyote vya afya Mbagala, tuwaeleweshe, wajue wajibu wao, wajue karama, wajue ile kazi yao Mungu ameitia baraka kiasi gani, kwamba kwa hiari zao waweze kuwahudumia wale watu wanaokwenda katika mahospitali kwa mapenzi makubwa. Na nawaahidi watu wa Mbagala, kwa kufanya jambo hili, binadamu anahitaji kukumbushwa, anahitaji kukumbushwa mara kwa mara. Ndio maana kuna masomo darasani, baadaye kuna mitihani. Mtu anarejea rejea yale mambo ili kwenye mtihani afanye vizuri, maana yake awe amerejea rejea. Sasa na sisi tutakwenda kutengeneza hizo semina za kuwakumbusha mara kwa mara wauguzi katika mahospitali katika jimbo la Mbagala, ifike mahala raia wa Mbagala akienda hospitali bila shinikizo, bila chochote. Isiwe kama hivi sasa anaweza muuguzi akakupita tu hapo kwa sababu pengine haoni uzito au thamani ya ile kazi yake. Raia wa Mbagala washughulikiwe katika mahospitali sasa kama wanatoka katika koo za kifalme vile, yani wawe wana mahusiano mazuri na wale wauguzi kwenye lugha, kwenye huduma na vitu mfano hivyo. Hili nitakwenda kulisimamia kwa uhakika wake na kwa nguvu kubwa, kwa sababu ni tatizo kubwa nalipo.
Kuna changamoto pia ya maji katika jimbo la Mbagala. Mpango na mkakati wako ni upi katika utatuzi wa suala hili, ikiwa baadhi ya wakazi pia wamekuwa wakitumia mfano maji kutoka kwa wale ambao wana visima binafsi ili kupata huduma hiyo?
Hilo tatizo lipo na ni kubwa. Na juzi usiku nilikuwa nazungumza na baadhi ya watu Kibonde Maji chini kule. Tuna kata moja katika kata zetu 6 inaitwa Kibonde Maji. Mbagala, unajua hizi pipe za maji zipo zimepita, lakini haziweki maji pale Mbagala. Yani zimepita, haya mabomba yapo. Hasa katika ile kata ya Kibonde Maji yamepita. Na yale yanayogaiwa labda kusema kutoka katika serikali kwa wiki yanaweza kupatikana mara moja kwenye namna zao walizoandaa, lakini na yenyewe bado Ni maji ya chumvi, sio maji salama. Kwa hivyo nikishaingia, kwa sababu ni vitu ambavyo vipo tayari, maana yake ni kujitoa tu kwenda kuvishughulikia, kujitoa kwenda kushughulikia. Lakini kama mbunge na nafasi katika mfuko wangu wa jimbo, pia nitaratibu namna ya kupata visima vile ambavyo vitakuwa vinatengeneza maji yaliyokuwa, yani vinatoa maji yaliyokuwa safi na wananchi wa Mbagala wapate huo urahisi katika maji. Unajua Mbagala hakuna dhiki ya maji kwa maana ya ardhini. Mbagala hakuna shida ya maji kwa maana ya ardhini, lakini mtu anayapataje yale maji kuweza kuyatumia? Kwa hivyo kama huu mradi kutoka katika serikali kuu utakuwa umeshindwa kwa wakati, katika nafasi yangu kama mbunge, taratibu uchimbaji wa visima ambavyo vitakuwa vikitoa maji salama na wananchi wa Mbagala wa enjoy.
Sasa watu wa Mbagala wametumia hiyo option ya kuchimba visima kutokana na baadhi yao kutofikiwa na maji ya DAWASA. Sasa huoni kwamba pia DAWASA na wenyewe wanapaswa kuwa na wajibu wa kufikisha maji katika maeneo hayo? Kwa sababu si kila mmoja ana uwezo wa kuchimba kisima.
DAWASA wajibu wanao, wao ni jukumu lao, lakini sasa wanaposhindwa ndio wananchi wanajipapatua. Huyu ana haki, anatakiwa kuletee pale, na hiyo ni moja katika kazi yangu nitakayotakiwa niifanye, nihakikishe DAWASA wanapeleka maji pale. Lakini wanaweza wakawa wana mlolongo kwa sababu bajeti zao na taratibu zao kinaweza ikawa sio kitu cha haraka. Mimi nahitaji nikiingia bungeni, yani ndani ya mwaka mmoja, basi wale wakazi wa Mbagala wawe wanafanya kuniombea dua kutoka katika majumba yao kwamba Mwenyezi Mungu ametupa mtu anayetustahili, Mwenyezi Mungu ametupa mtu sahihi. Kwa nini? Kwa sababu nataka niende moja kwa moja katika yale matatizo ambayo yanawaadhibu kila kunapokucha. Kuna vitu vinaweza vikakutesa baada ya miezi mitatu minne, lakini kuna kitu kinakutesa kila kunapokucha. Miongoni mwa hayo ni maji. Maji yanatuadhibu kila uchao. Kwa hivyo ni lazima nipigane. Nikisema niwasubiri DAWASA, DAWASA wana miaka si 80 si 100 si mingapi, na bado wameshindwa Mbagala tu pale. Kwa hiyo tashirikiana nao wahamasishe walifanya hilo jambo, lakini wakati huo mimi nitakimbia hatua mbili tatu mbele zaidi yao kuhakikisha hili jambo linapata nafuu kwanza mapema.
Kwa visima utawachimbia wewe ama utawatengenezea mazingira wachimbe wenyewe?
Nitashirikiana nao. Mimi sina fedha wala sina, sio milionea mimi. Sema labda nikifika pale basi nachukua mapesa. Kama ningekuwa nazo hizo ningeanza sasa hivi. Kwa sababu naona wanachimbiwa visima, wanalanguliwa maji. Unajua haya maji unayosema wananchi wamejichimbia, wanavyouziana.
Yeah.
Inafika mahala ile unit moja mtu analipia pesa nyingi kupita maelezo. Sasa sana ukitoa maji ya DAWASA mtu anaweza akalipia mara moja kwenye vile visima, na maji sio mazuri, mtu anaweza akalipia mpaka mara tatu yake. Kwa wanaumia. Kwa ningekuwa milionea
Wengine wanalipa 2,000, wengine wanalipa 2,000 kwa unit moja, wengine kisima chenye jenereta 3,000.
2000 naam.
Yeah.
Sahihi kabisa. Sasa angalia 3,000 kwa mkazi wa Mbagala, mtu ambaye ajira hana, hana uhakika wa maisha, unafikiri hali inakuwaje? Ni dhiki kubwa sana. Kwa hivyo nitashirikiana nao na nitaona fursa zile, kwa sababu nafasi yangu itaniruhusu kuwa karibu na watu wengi, kutafuta namna ya wahisani watusaidie kuliendea hilo.
Sasa tuko tunaelekea ukingoni, ndugu mgombea. Mbagala ni sehemu ambayo ina idadi kubwa sana ya watu katika maeneo yenye idadi kubwa ya watu hapa Dar es Salaam, na hata kabla majimbo haya hayajagawanywa kuwa mawili, kwa maana Chamazi na Mbagala, yote ilikuwa inakadiriwa kuwa na zaidi ya wakazi 800,000.
Ni kweli
Sasa baada ya Chamazi kuwa jimbo lingine, Mbagala inabaki kuwa jimbo linalojitegemea, bado idadi kubwa, bado idadi ya watu ni kubwa.
ipo Mbagala. Sawa.
Kuna masuala ya biashara, nazungumzia masoko na shughuli za kila siku za wananchi kujiingizia kipato. Ukichukua advantage ya kuwa na idadi ya watu na msongamano mkubwa wa watu, maanake kuna uwezekano pia wa kuwa na mzunguko mkubwa wa biashara. Una mawazo gani ama una maono gani kwenye eneo la biashara kwa ajili ya watu wa Mbagala?
Maono yangu ni uboreshaji, na uboreshaji huo unaona tuna soko pale la Kizuiani. Lile soko ni kongwe sana, lakini ukiingia pale katika lile soko sasa hivi ni huzuni, unaweza ukalia. Lakini tunaangalia miji kama Kinondoni, tunaangalia miji kama Kawe na maeneo mengine, masoko yanaboreshwa, yanatengenezwa.
Yeah.
Kwa nini Mbagala? Na ndio maumivu niliyokuwa nayo wakati nazungumza na watu wa Kizuiani pale sokoni, wale watu wa Kizuiani pale soko la Kizuiani, wakati nazungumza nao, hii mazungumzo ya kawaida baada ya kuwatembelea, nikachukua ahadi zangu kwao kwamba moja katika maeneo ambayo nitakwenda kuyapambania ni kuhakikisha tunapata lile soko likiwa katika hali nzuri.
Kiwa katika hali nzuri, maana yake ni watu waweze kupata vile vizimba vyao vikae salama, zile mali zao wanazolaza pale zilazwe katika hali ya usalama, lakini na yale mazingira hata kama inanyesha mvua bado mle sokoni papitike, kwa sababu sawa ni watu wengi wanahangaika, lakini usalama wao pia kiafya ni kitu muhimu. Kwa turekebishe yale mazingira. Sasa narekebishaje? Nawezaje kupata nafasi ya kurekebisha? Ni mamlaka niliyokuwa nayo sasa hivi pale. Mimi siwezi kwenda hata kuambia kwamba jamani, tunahitaji kwenda mbele, hebu tuchangishane kadha kadha, mimi ni nani? Lakini nitakapokuwa na ile title, huyu ni mbunge wetu, naweza nikakaa nao na nikatengeneza nao mpango mzuri. Wananchi wetu wale wa Mbagala sio watu wenye mambo makuu sana, ni watu ambao wanahitaji ile thamani, wanahitaji kushirikishwa, waone kwamba na wao wana nafasi ya kuendeleza Mbagala yao, lakini wanapata mtu anayewasikiliza, anayewajali na kwenda kuwasemea. Kwa hivyo mkakati wangu kuhusu masoko imetaja Kizuiani, lakini yapo kadhaa zaidi ya 36 katika ile Mbagala. Haya yote tutakwenda kuyamulika kwa jicho la huruma katika kuboresha na kuweka mazingira sawa.
Awali ulitaja kuhusiana na dhana kwa wakazi wa Mbagala, labda kutoka kwa watu wa nje, ni pale ambapo utapata ridhaa, ni Mbagala ya aina gani hasa kwa yule mkazi wa Mbagala ambayo unatamani kuiona ama kuibadilisha?
Mimi nahitaji Mbagala iliyopambwa na watu wenye sura zenye tabasamu. Kwa nini watu watabasamu? Ndio maana nilitumia neno hasira. Ile neno hasira nilitumia, nyinyi ni waandishi, mnafuatilia huko mitandaoni. Kitu kinaweza kikawa kizuri tu kabisa. Mfano linaenda linazinduliwa daraja, angalia zile comment, watu wanaongea vitu vya hovyo. Sio kwamba ile daraja halina faida, ile daraja lina faida sana, lakini huyu mtu anajua faida ya lile daraja? Hajui, na ndio maana unaona na comment vitu vya hovyo. Lakini wakishapewa ule uwezo, yani tumetengeneza mfano ile senta ya vijana, vijana wote pale wanajua sasa kwamba maisha haya hata bila kuajiriwa kule, nikifanya moja mbili tatu naweza kupata riziki yangu. Ile mianya ile mfano Mbagala kuna viwanda vichache tu pale, lakini katika vile viwanda vichache kuna watu mle wanafanya kazi za hizi tunasema vibarua, sio, wanalipwa 15,000 kwa siku. Mimi nishakwenda na campaign manager wangu huyu, viwanda karibu vitatu, tumeingia mle ndani tukazungumza na wale mameneja watendaji. Unakuta watu karibu 40 unawahoji, mimi nimetoka Kawe, nimetoka Gongo la Mboto. Sasa ile viwanda pale vimezungukwa na vijana wengi ambao wako tu pale mtaani, na wao ni wanaonekana wavuta bangi wasiokuwa na faida. Sasa mbunge eti anashindwa hata kwenda kuzungumza na yule kwambia, bwana tafadhali tunakuomba, hichi ni cha kwako, hiari ni ya kwako, lakini tunahitaji nafuu kwa vijana wetu waliotuzunguka hapa, basi alau basi asilimia hata 30 jitahidi kuchukua hao watoto wetu wasiokuwa na kazi, na ni kazi za mikono, hazihitaji elimu, hazihitaji digrii, hazihitaji chochote kikubwa, basi wapate. Hilo nalo linaweza likafanyika. Unajua kuna wakati fulani sio amri tu ya kucommand, kuna wakati fulani inabidi ule utu, ungwana, lugha nzuri, uzungumze na watu ili cha kwako kiende sawa. Kwa mimi nitafanya hilo jambo, na tulishaanza kama nilivyokuambia, viwanda karibu vitatu na campaign manager yangu tumepita, na linawezekana kwa sababu ametukubalia. Nitakapokuwa mbunge nitakwenda pale sasa kama mtu mwenye mamlaka ya kukaa kupanga na wale mabwana, basi vijana wetu wanaozunguka lile eneo na wao wataweza kujipatia zile 15,000 badala ya watu kuletana kwa undugu, wanatoka huko huko, wale waliozunguka pale wanashindwa kupata ile fursa lao ya uwezeshaji kidogo.
Umesema Mbagala unajulikana sana na kila unapopita kunakuwa na nyomi. Kitu gani hasa kimechagiza umaarufu wako Mbagala?
Vyema kabisa. Yaani ukiacha kuzaliwa pale Mbagala, unaona katika matangazo anaita Sheikh Said Juma.
Maeneo gani pale Mbagala?
Mimi Mbagala ni Mbagala kuu, Kibonde Maji B.
Mbagala kuu. Okay.
Kibonde Maji B ndo nyumbani. Na uzuri mkutano wangu wa kuzindua kampeni kesho na uzindua pale Zakhem.
Okay.
Viwanja vya Zakhem. Maana yake nipo nyumbani pale.
Sehemu kubwa sana ile, sio mpaka Pwaya.
Hapatapata nafasi ya mtu hata kunani hiyo siku ya kesho. Na kualika kufuatilia.
Tutakuja pale waandishi.
Karibuni sana. Nawaalika kufuatilia. Kwa hivyo pale. Kwa hivyo nimekuwa nikishughulika, nafikiri labda tufahamiane nani katika kufahamu uzuri. Pia nimekuwa ni muandaaji hata kabla ya swala la kugombea ubunge wa makongamano yale ya amani. Ukiangalia mtandaoni niliandaa Singida pale Mbagala kwenyewe. Unaona bwana, lakini wanashughulika na harakati za kidini, kijamii. Kwa hiyo watu wananijua sana. Ni mtoto wao.
Umesema kutakuwa na sehemu watu wakichelewa hata ya kukanyaga.
Yani saa 6 pale kesho.
Na utaweza kujaza bila labda msaada labda wa wasanii nini?
Wasanii nao wasanii wetu wa kwenye chama, lakini pale kuna vijana wa Mbagala ambao ni wadau wangu, wanafanya fanya masingeli na nini, hao wote wanasema wewe shekhe wetu ndio, wewe shekhe singeli sio zako, lakini sisi tutakuja kwa ajili ya wananchi. Wapo vijana wengi mtaani pale Mbagala. Sasa hapa nipo kwenye siasa, ni shekhe ndio, lakini naambia hebu wahamasisheni raia kwa namna mnavyojua, kwa sababu tunahitaji kuikomboa Mbagala.
Ndio.
Na kesho unatarajia kuzindua kampeni zako hapo eneo la Zakhem. Baada ya hapo ratiba yako pia ikoje?
Kesho nazindua kampeni. Baada ya kuzindua kampeni nitakuwa na siku 4 za kuendeleza kampeni zangu hizi mobile campaign. Alafu baada ya hapo nitarudi tena viwanjani, kwa sababu mpaka kutimia Oktoba 28 nitakuwa na mikutano 16. Mikutano 16 kwa maana ya mikutano miwili miwili katika kila kata. Huu ninaofanya kesho, alafu nitakuwa na mwingine tena wa kufunga kampeni. Hapo nitafungia nyumbani hapo hapo Zakhem. Ratiba yangu inaonyesha tarehe 28 nitakuwa pale Zakhem tena nikifunga kampeni. Kwa sababu mimi ndo mwenye Mbagala.
Yeah.
Kwa naanza mimi pale na nitamaliza mimi pale. Au wengine watatafuta tafuta sehemu nyingine nyingine huko za pembeni pembeni. Kwa hivyo tutakuwa na mikutano hiyo takriban 16 na nitaifanya katika kata tofauti tofauti, alimradi kuhakikisha kwamba Mbagala yote, hata wale ambao ni wageni wameingia hawanifahamu, wafikiwe na ujumbe wangu.
Sheikh, una imani pia kiasi gani na mamlaka za uchaguzi? Kwa sababu wewe unatoka chama cha upinzani na kumekuwa na mijadala kwamba kuna kushinda na kuna kutangazwa. Una imani na mamlaka za uchaguzi?
Ukiusikia mjadala wa kushinda na kutangazwa, yani watu wanamaanisha kwamba zile kura huwa zinaibiwa. Si umenielewa vizuri? Sasa mimi nina kanuni yangu, nasema kwamba mwizi siku zote ataiba kile ambacho anaweza kukibeba. Mfano hapa kuna shehena, mzigo ambao ili uondoe ule mzigo ulete semitrela, alafu mwizi anakuja na bajaji, hawezi kuondoka nao.
Ndio.
Si umeelewa vizuri? Lazima semitrela ije. Sasa mimi watu wa Mbagala watazijaza zile kura, yani zitajaa kiasi hakuna atakayeweza kuzipunguza hata nusu yake, kwa sababu je, mwizi naye anaona haya.
Kiasi kwamba hata zikiibwa
Kuna wakati mimi wa Mbagala utapata ushahidi kesho, watazijaza zile kura kiasi kwamba hakuna yeyote atakayeweza kuziiba eti mpaka auondoe ushindi kwa Said Kinyogoli. Linapokuja swala la kutangazwa sasa, swala la kutangazwa, sisi tupo pale, tumekusudia kulinda kura zetu na tumekusudia kuwaonesha watu haki kwamba inatendeka.
Ndio.
Ila nataka niwaambie, zijae tu kura.
Kaka, huwa wanasema wapiga kura wakati mwingine huwa watabiriki, wanaweza wakakuahidi wakaonyesha wako na wewe, afu mwisho wa siku unashangaa mambo yameenda ndivyo sivyo. Wewe nini kinakupa imani?
Wapiga kura hawatabiriki kwa namna ulivyoishi nao. Hawezi kutoka tu huko, umetoka mbali, hawakujui, umekuja pale labda umewatamanisha tamanisha vitu, watakushangilia.
Yeah.
Wapiga ni watu wenye akili timamu, wao wanajitambua. Sasa mimi wao kwa umaskini wangu mpaka wananichangia nguvu ya kwenye kampeni, wataninyima kura tu ile tiki. Kwa hivyo mimi na imani kubwa sana na wapiga kura wangu, na nina imani kubwa sana watafanya kitu ambacho sio cha kawaida katika jimbo la Mbagala mwaka huu.
Ni jimbo ambalo limekuwa mikononi mwa chama tawala cha Mapinduzi, na wewe unatoka chama cha upinzani. Utaweza vipi kutikisa ngome ya CCM ambayo imekuwepo pale kwa muda mrefu?
Limekuwa katika chama tawala kwa kupokezana na chama cha CUF. Ni jimbo ambalo lishawahi kutawaliwa na chama cha CUF.
Yeah. Ndio.
Na chaguzi zote zilizopita, mfano 2015, jimbo la Mbagala ndio jimbo la mwisho kutangazwa katika nchi ya Tanzania. Yaani mpaka wanaohesabu wenyewe hawajui kashinda nani. Ndio jimbo limemaliza siku 6, matokeo hayajatangazwa. Umeona baina ya chama cha CUF na chama kile ambacho kinatawala. Kwa hivyo ni jimbo ambalo tulishawahi kulitawala miaka ile wakati wa Frank Magoba tulishawahi kulitawala, na hii ni muda mrefu, lakini vuguvugu letu, ile nguvu yetu, ule uwezo wetu katika lile jimbo haijawahi kupotea.
Ni muda mrefu lakini Sheikh.
Umeona mapokezi yangu nilipotoka kuchukua fomu, eh? Hakuna Dar es Salaam hii mtu amefanywa mapokezi kama yale. Kupata watu mpaka 500 600 kwa ajili ya kupokea tu. Kwa mtu ambaye pengine kwenye siasa sio maarufu sana, sio kitu chepesi. Maana yake wale watu wa Mbagala wananijua na wana maamuzi. Kwa hivyo tunakwenda sisi.
Mtu ambaye anakufuatilia sasa hivi kwenye runinga, kwa mtu wa Mbagala inawezekana akawa anakufahamu, lakini kwa Mtanzania anaweza labda akawa anajiuliza, huyu mgombea anaonekana anajiamini na vitu kama hivyo. Hebu tupitishe kidogo kwenye rekodi yako kidogo ya maeneo uliyopita na utendaji wako kiuongozi ambao pengine unakupa nguvu ya kuwa na imani kwamba pengine ukashinda ubunge kwenye jimbo la Mbagala.
Kwa upande uongozi, baada ya kuanza maisha sasa haya ya kushughulika, na ndio kitu kikubwa zaidi unaweza ukakitumia Mimi ni msemaji mkuu wa taasisi ya UWAKTA, Umoja wa Wahadhiri wa Kiislamu Tanzania. Taasisi ambayo inawaongoza watu wengi sana maarufu hapa Tanzania, mashehe, wahubiri, nani, amiri wetu akiwa Sheikh Rajab Salim. Kwa hivyo kwa lile eneo tuna ni mwaka wa 9 sasa hivi, na hata hao mashehe hao wahadhiri hauwezi kuambia kitu ambayo msemaji aondoke. Kwa hivyo nimekuwa na experience kubwa sana katika kuongoza, na ndio maana hata ilipofika mahala watu wazima katika Mbagala, ukija kesho pale utaona wazee wa Mbagala zaidi ya 70 80 wamewekewa viti vyao maalum. Maanake wazee ndio njia, utaona pale wamepangwa Zakemu, zaidi ya wazee 80 wamewekwa kwenye viti pale, wanamwangalia kijana wao, na wao pia ni miongoni mwa watu walionirai, ingia, gombea, gombea kwa hicho hicho chama chako, sisi tupo na wewe mtoto wetu, tutakwenda.
Zakiem pale.
Kwa hivyo uzoefu nao wa kutosha na mambo yatakuwa mazuri.
Na tukiwa tunamalizia, ni ujumbe gani ambao ungependa kuachia hasa wapiga kura katika jimbo la Mbagala kuelekea uchaguzi mkuu na kuelekea kesho pia ambapo unatarajia kuzindua kampeni zako?
Kuelekea kwenye uchaguzi, nawaambia wawe watulivu, washiriki katika kampeni hizi kwa utu, amani, na wajiandae kwa ajili ya kupiga kura. Waachane na haya maneno ya kugomea swala la kupiga kura. Kura ndo maisha yao, kura ndo kila kitu kwao. Sukari itapangwa bei kwa watu kukaa bungeni. Kadhalika haya yote tunayozungumza, maji, kila kitu, changamoto ili ziondoke, lazima watu waende bungeni wakazungumze. Kwa hivyo kwa sura ya namna hiyo wajiandae kwa ajili ya kupiga kura, waache kusikia porojo ambazo zitawaondoa katika mstari. Kuhusu kesho, niwaambie kwamba kesho kama katika Wazaramo wanasema kuna na mtu fulani kuna wakati anaitwa mwali. Sasa kuna siku anatolewa hadharani. Tangu kampeni zimezinduliwa tarehe 29 ile, maanake nimetembea kwenye zile kata chini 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 chini, nimezungumza na watu, lakini sijawahi kusimama hadharani jukwaani kwamba sasa mimi ndo wa kwenu. Kwa hivyo kesho ndo nakwenda kutoka hadharani Mbagala katika viwanja vya Zakhem, mishemishi amsha amsha pale kuanzia saa 5 zitaanza mpaka ikifika ile mida ya saa 9 na kuendelea, tutaingia viwanjani kumwaga sera. Vipaumbele vyetu: elimu, afya, miundombinu, sanaa na michezo pamoja na ajira, tutakwenda kuviweka wazi sasa pale kesho kwa upana, kila mmoja ajue nini tulichokusudia.
Kinyogoli, shukrani sana, tukutakia kila la heri.
Asante sana.
Nashukuru sana na nyinyi, kazi njema.
Naam.
Karibuni Mbagala kesho.
Tunakamilisha hivyo tukiwa na Said Kinyogoli ambaye ni mgombea ubunge kwa tiketi ya chama cha wananchi CUF katika jimbo la Mbagala, Dar es Salaam.